Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rajabu Akili Kabonga na NB1 TV. Kwa kwanza kupata habari zetu, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV na itakufanya uwe wa kwanza kuwa unapata kila notification kutoka kwetu. Ni kwa sababu zilizopelekea Paul Kagame kuweza kuwafukuza kazi makamanda wake ziko hapa. Tumekwenda kuongea na ameweza kuleta mtazamo wake mchambuzi kutoka nchini Tanzania. Tutajiunga naye ili tuweze kusikiza ni nini ambacho ameweza kutuandalia siku ya leo, maana maneno yamekuwa yakizidi kuwa mengi sana kuhusiana na hili swala la Paul Kagame la kuweza kuwaachisha kazi majenerali, maafisa wa ngazi ya juu pamoja na wale wengine wa kawaida. Kuna makosa ambayo yamefanyika katika uongozi wa vikosi vya M23 ambavyo vinaongozwa na RDF ya Rwanda. Maana kuna aina mbili ya RDF. Kwa hiyo hii RDF moja ambayo iko jijini Kigali ambayo inasimamia operation za M23 ambayo ni RDF Part 2. Maana kuna RDF Part 1 pia RDF Part 2 ndio hii M23, na maelekezo yote na uongozi wote wa vikosi hivi vinatoka nchini Rwanda jijini Kigali. Sasa kuna makosa ambayo yamekwenda kufanyika na makosa hayo kufanyika ndicho kimepelekea Bwana Paul Kagame kuweza kuamua kuvunja na kuwafuta kazi kabisa baadhi ya makamanda wa jeshi lake na kuwatoa katika vikosi vya RDF ambavyo viko jijini Kigali na hivyo kuweza kuwapeleka nchini Kongo ambako watakwenda kuungana na M23 na watakuwa wako field. Kwa maana hiyo watakuwa ndani kabisa katika uwanja wa mapambano na wao ndio watakuwa wana represent zile commandment zote za kijeshi ambazo zinatoka jijini Kigali. So hicho ndio ambacho tutakwenda kukizungumzia na Bwana Ali atakwenda kutufafanulia na kuchambua kwa undani zaidi ili tuweze kujua hali ambayo iko inaendelea. Hii M23 ambayo iko inafanya matata sasa hivi ni branch ya RDF na hilo liko wazi, na pia niliweza kulizungumzia mwanzo katika vipindi ambavyo vinapita ni kwamba M23 ni wanajeshi wa RDF ambao wako wanatoka Rwanda na wanakuja wanaingizwa, maana wanakuwa kabisa wamefutwa katika system ya majeshi ya Rwanda. Sasa hivyo kwao inakuwa ni rahisi sana, hata wakikamatwa, hata likitokea la kutokea, wanakuwa hawapo ndani ya system ya majeshi ya Rwanda, na ndo mtazamo pia kama unaelekea huku kama unaelekea kabisa jinsi nilivyokuwa nazungumzia. Kwa hiyo tutakwenda kumsikiza Bwana Ali na mchango wake utakuwa ni wa muhimu sana. So ambacho mimi naweza kusema ni kwamba wote ambao mko mnaitizama Baraka1 TV, asante kwa nyinyi kwa nguvu zenu. Maana bila nyinyi hatuwezi fika hapa ambako tuko sasa hivi. Kama tuko hivi ni kwa ajili ya nguvu na uwezo ambao mko mnatoa. Tumsikize kisha tutakuja kumalizia ama tumsikilize bwana ndio tuende tumalizie hivyo hivyo. Hii ni B1 TV, share, subscribe B1 TV ili wa kwanza kuwa unapata habari zetu.
Naitwa Hussein Ali, mkazi wa Dar es Salaam. Nilikuwa na mtazamo wangu kuhusu taarifa ya kwamba Rais wa Rwanda Paul Kagame amewafukuza maafisa wa RPF takriban 228 kutokana na uzembe ama kutowajibika katika jeshi la Rwanda. Na vyombo vingine vya habari vinasema kwamba akawafukuza kwa sababu ya kipigo walichokipata RDF au M23 kule Kichanga, na hivyo RDF kupoteza takribani wanajeshi karibu 98 hivi au 100, kitu kama hicho, na silaha nzito ikiwemo ile kombora la kutungulia ndege lile air surface missiles ambayo MONUSCO waliwahi kulisema kwamba jeshi la M23 wana air surface missiles. Tulisikia kwamba lile gari lile Kile kifaa kile kimetekwa pia, kimeharibiwa na FARDC pamoja na wazalendo, kipo mikononi mwa wazalendo kile kifaa, ile gari lile ambalo lilitangazwa kitu kama miezi 6, 7, 8 iliyopita hivi kwamba cha kutungua ndege. Sasa kiliharibiwa, kilitekwa kile na wazalendo, na baada ya kutekwa ndio maana tunaona sasa hivi Sukhoi zimeanza kufanya kazi sasa. Kwa hiyo ni ushahidi kwamba kweli lile gari ama ule mtambo ule Air Surface Missiles umetekwa kweli, uliharibiwa. Sasa kutokana na hasara hiyo ya kupoteza vifaa hivyo kama hivyo vya Air Surface Missiles na silaha nyingine nzito na kupoteza wanajeshi wengi wa RDF 98 hivi, basi Kagame alimuuma sana na kuamua kuwabadilisha, kuwaondoa wale majenerali. Lakini mwelewe kwamba kama mjui, kama alijulikani, basi mjue hilo kwamba Kagame ana majeshi aina mbili, ana RDF mbili, ana RDF ya ndani ambao kama hao wale wamebaki pale Rwanda, maafisa wale nini, na ana RDF kwa ajili ya Kongo ambao ndio inaitwa M23. Kwa hiyo ana majeshi mawili, kama vile Marekani ana jeshi la Marekani kule Pentagon, na wanajeshi wa Marekani wapo nchi, kila nchi duniani, kila sehemu duniani. Kutakuwa na base mbalimbali, kuta base kwa Afrika, sijui Japani, sijui mashariki ya Ulaya huko wapi. Kwa hiyo pia Kagame naye yuko hivyo, ana jeshi la ndani liko pale RDF ambayo inakaa kwenye kambi za jeshi huko na kulinda mipaka ya Rwanda, na kuna jeshi ambalo analituma mashariki ya Kongo kwenda kuvamia, kwenda kupora mali huko na sababu zake mbalimbali alizonazo. Sasa hao maafisa hao waliotolewa sasa, walioondolewa kwenye nyadhifa mbalimbali za RDF ni wale ambao wa jeshi la ndani ya RPF ya ndani, wale ambao wamebaki kule Rwanda, ma RPF ya ndani ambao ni wana coordinate, wanasimamia operesheni zote za kijeshi zinazofanyika nje ya Rwanda na ndani ya Rwanda. Sasa hao ndio wameondolewa hao. Kwa sasa baada ya kuongeza nafasi, wanachokifanya sasa, kwa hiyo wewe umeshindwa kusimamia kucoordinate mambo yote nini kwenye yani ya ndani na ya nje, basi wanatumwa sasa ama wanabadilishwa majukumu sasa, wanapelekwa yani kujiunga na M23, kwa wanapelekwa mashariki ya Kongo. Kwa hiyo ndio kama vile adhabu yao wanapewa hiyo. Kwa hiyo hawajaondolewa kijeshi sachi, wamekuwa tu wameshushwa vyeo kutoka kuwa wasimamizi kuwa macoordinators wa RDF ndani ya nchi ya Rwanda na nchi ya Rwanda na nje ya Rwanda. Sasa watakwenda sasa kwa mstari wa mbele wa mapigano. Kwa hiyo watapelekwa mashariki ya Kongo kule kuwa sasa kusimamia vita katika uwanja wa mapambano, uwanja wa vita. Kwa hiyo hiyo ndio mwelewe kwamba Kagame ana majeshi mawili ya ndani na ya nje, na hao waliondolewa ni kwamba wameondolewa kwenye zile nyadhifa kubwa kubwa, nyadhifa za kusimamia kazi nani, kusimamia RPF ndani ya Rwanda na nje ya Rwanda. Sasa watapelekwa kule sasa katika uwanja wa vita wenyewe sasa kule mashariki ya Kongo, kwenye mstari wa vita, kwenye mstari wa mapambano. Kwa hiyo kama watakufa watafia huko huko. Kwa hiyo ndio maana sasa hao hawajaondolewa, mwelewe hilo, hawajaondolewa jeshini, ila wamebadilishwa majukumu. Sasa neno hiyo kufaya sio wameondolewa nini, neno tu la kuficha tu, lakini ni kweli hiyo, maana yake wamepelekwa kwenye mstari wa mapambano Kongo. Na tumesikia hivi karibuni Rwanda imeingizwa na jeshi Kibumba, ndio hao hao maafisa hao hao waliondolewa sasa. Kwa hiyo sasa wanakwenda Kibumba na azima yao ni moja, kwamba wahakikishe mji wa Goma wameuteka. Azima yao ni moja, mji wa Goma wameteka. Kwa hiyo ndio hilo. Kwa hiyo M23 ni tawi la RDF, ni RDF inayo operate mashariki ya Kongo. Kwa hiyo hao wametumwa kwenye battalion hiyo, ni battalion kabisa ile. Ni battalion kabisa. Ni kikosi maalum, battalion kabisa ya RDF. Kwa hiyo hao wametumwa Kibumba kwa lengo ni moja, wahakikishe kwamba wametoka mji wa Goma. Kwa hiyo kitu ambacho wameondolewa ni sababu kubwa ni kwamba Walitakiwa kwanza wahakikishe mji wa Goma umetekwa. Sasa wao wameshindwa kuteka mji wa Goma. Kwa hiyo sasa Kagame akwambia sasa ni nyinyi viongozi ambao niliwaambia mji wa Goma utekwe na mmeshindwa kuteka, sasa mtakwenda mstari wa mbele wenyewe, sasa mkasimamie mkapigane mpaka mji wa Goma utekwe. Na hivyo hivyo, kwa hiyo kwa ufupi ndio hivyo. Kwa hiyo hawajaondolewa jeshini, isipokuwa wamepelekwa kujiunga na M23 mashariki ya Kongo, na wahakikishe kwamba malengo yao yametimia, badala ya kuwa ofisini kuwa macoordinators, kuwa watu wa kuagiza. Sasa wao sasa watakwenda mstari wa mbele kwenye uwanja wa mapambano kusimamia kile ambacho walishindwa kukipata wakiwa na kama ma coordinators. Sasa wakasimamia kivitendo, sio kwa kuagiza. Sasa usiku mwema, asante sana.